Nchini Kenya kuna mwanadada ambaye anajulikana kama Mashirima Kapombe ambaye ametamba zaidi. Ni mwanadada mahiri ambaye anapiga mishe zake ndani ya runinga ya Citizen TV. Ni mwanahabari ambaye amepata umaarufu zaidi. Sasa siku tatu zilizopita Mashirima Kapombe aliposti picha yake na mamake mzazi na akaandika my everything, alafu baadaye akaweka emoji ya makopa. Sasa kuna wengi ambao walidondosha comment kwenye hii posti ambayo iliwekwa kwenye mtandao wa Insta na Mashirima Kapombe akijaribu kumshukuru mamake mzazi. Sasa kuna wengi ambao walimuappreciate. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Fiona Cherotich akasema hapa Mungu alifanya tu control C na V. Alafu Sam_Doe anasema blessing, akamtag Mashirima Kapombe. Alafu Mick.E Mwendo akasema sister to Wavinya Ndeti, akamuuliza hivyo, ni kama alikuwa anaona ni kama mamake Mashirima Kapombe anataka kufanana na gavana wa gatuzi la Machakos Wavinya Ndeti. Alafu kuna Wangech wa Muriuki akaweka emoji kama tano hivi za makopakopa. Kwa hiyo wengi walikuwa wanajaribu kumappreciate mwanadada huyu na mamake mzazi, yani alikuwa ameweka picha yake na mamake mzazi kwenye mtandao wa Instagram. Sasa siku ya leo mwanadada huyu ameweka picha ya mamake mzazi na ameandika eternal rest grant unto mom, O Lord, and let perpetual light shine upon her, may she rest in peace, amen. Kwa hiyo ni huzuni zaidi. Mashirima Kapombe anaomboleza mamake mzazi, amempoteza mamake mzazi. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa wakijaribu kutuma risala za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa mwanahabari Mashirima Kapombe baada ya mwanahabari huyu kumpoteza mamake mzazi. Pole sana Mashirima Kapombe. Kuna huyu mwanahabari ambaye anajulikana kama Mzazi Willy Mtuvu ambaye anapiga mishe zake ndani ya Radio Citizen, ameandika pole sana, akaweka mkono wa kushukuru, akasema God give you strength. Alafu Lulu_Hassan ambaye pia ni mwanahabari ndani ya runinga ya Citizen TV pia ameandika ina lilai wa ina ililai rajun, pole sana Mashi, akaweka mkono wa kushukuru. Frida Mwaka ambaye ni mwanahabari ambaye anapiga mishe zake pale NTV ameandika jamani dada, yani amehuzunika, akaandika pole. Alafu kuna Miss Diana Ashley ameweka emoji tatu za makopa. Daniel_Ogeto akaandika makiwa dada. Alex Mwakideu ambaye ni mwanahabari TV47 ameandika jamani poleni sana, akaweka mkono wa kushukuru. Alafu Nyamu.Masela akaandika my condolences. Gloria_Arroyo akaandika ni jana tu we commented what happened queen, pole sana. Kwa hiyo ni mtandao wa Instagram ambapo mwanahabari nguli humu nchini ambaye anajulikana kama Mashirima Kapombe, mwanadada mpambanaji, amempoteza mamake mzazi. Kwenye mtandao wa X, Mashirima Kapombe ameandika hivi, ameandika broken eternal rest grant unto mom, O Lord, and let perpetual light shine upon her, may she rest in peace, amina. Akaweka screenshot ya picha ambayo ameposti kwenye mtandao wa Instagram. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa wakimtumia risala za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa Mashirima Kapombe. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Philip Etale, afisa habari chama cha ODM, amesema pole sana Mashirima for the loss, may mom soul rest in peace. Oletea mwanahabari wa soka ama michezo humu nchini amesema poleni sana. Alafu Jelani akasema oh no, I'm so sorry Mashirima, akaweka emoji ya makopa ambayo imepasuka. Raila Odinga Junior amesema pole sana for your loss. Alafu Lawrence Kitema akaandika sorry for the loss Mashirima, may her soul rest in peace, my sincere condolences and prayers during these hard and trying times, poleni. Alafu mwingine anajulikana kama Mumbi amesema my condolences to your family and poleni sana.
UDA dash official fan page amesema pole sana comrade, may your mom rest in peace. Alafu mwingine anajulikana kama Captain Kipkorir amesema sorry for the loss Mashirima Kapombe. Mohamed Hersi Mr Optimist amesema pole dadangu, wewe na familia. Jafeth Ekidor akasema too sorry. Asbel Kemboya akasema may her soul rest in eternal peace. Kwa hiyo ni comment ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia mwanahabari Mashirima Kapombe kwa ukaribu zaidi. Kumbuka ya kuwa mwanadada huyu amefiwa, amepoteza mamake mzazi. Mola ailaze roho ya mamake Mashirima Kapombe mahala pema peponi. Amina.